Sikia kauli ya mama yako ambaye ndiyo mama wa waumini wote, radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Dhahire namna anavyosema mke wa mtukufu wa daraja, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, indama saalat nabiyya, wakati ule mama huyu alipomuuliza mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaifa yad'u nisa, dhahire
Naam.
bidhailihin bidhuyulihin, ni vipi watafanya hao wanawake siku ya Kiyama, watafanya nini siku ya Kiyama kwa kule kuburuta dhahiri, kuburuta mikia ya nguo zao inaburuta chini, ai asfala thiyabi, zikawa zinaburuta chini ya nguo kwa sababu ya kufanya kiburi. Dhahiri
Naam.
dhahiri.
Naam.
Qala, akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa jambo hilo akasema yarkhinahu shibra, kwamba ruhusa kwao hao wanawake waburuze shubiri moja tu, itakaokuwa inazidi juu ya shubiri moja basi ni makosa. Siku ya Kiyama watapata adhabu kali kabisa. Dhahiri, yaani mkewe Mtume anamuuliza mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni vipi wanawake dhahiri watakavyofanya wao pindipo pale watakapokuwa wanaburuza mikia ya nguo zao ikawa inaburuza chini, wafanye namna gani ewe mtukufu wa daraja? Itakuwaje kwa wanawake hao ewe mtukufu wa daraja? Qala, mtukufu wa daraja akasema yarkhinahu shibra, wataburuza nguo zao hizo kwa subiri moja tu, iliyozidi mpaka maelekezo itakuwa namna gani? Basi akawa yule mama hakuelewa vizuri. Mke wake Mtume qalat, akasema idhan tankashifu aqdamahun, ikiwa ni shiburi moja tu, ewe mtukufu wa daraja, inaweza ikadhihirika nyayo zao zinaweza zikadhihirika. Maana mwanamke anatakiwa nguo yake iburuze chini kabisa ili nyayo zake zisionekane. Sasa kama unasema awe mtukufu wa daraja kwamba atabidi aburuze shubiri moja, basi ikiwa kama ni hivyo, basi itadhihirika nyayo zao. Qala, Mtume akasema yarkhinahu dhira'an wala yazid alayhi, atateremsha dhiraa moja tu na wala hatozidisha Zaidi ya dhiraa moja. Akizidisha tu dhiraa moja, basi siku ya Kiyama jambo hilo linaweza likamtosa mahala pabaya katika moto wa Jahannam. Sasa hebu angalia wake zetu, nguo zao wanazozivaa, nguo zao ambazo wanazozivaa. Je, nyayo zao za miguu hazionekani? Zinaonekana. Kwa hiyo bado mushkila ni mkubwa sana, mushkila ni mkubwa. Bali katika sala zetu tumeombiwa kuwa nyayo za miguu za wakina mama zisionekane. Anapokuwa anasali avae nguo ambayo itashuka mpaka chini kabisa. Kama itakuwa nyayo zinaonekana, basi hana swala. Kwa hiyo ni vizuri akavaa soksi, au ni vizuri kabisa akavaa nguo ambayo inaburuza mpaka chini. Angalia tawafu zetu, angalia sa'i zetu tunazozifanya, miguu inaonekana, nyayo zinaonekana. Sasa je, sa'i zile zinakubalika au hazikubaliki? Kwa hiyo ni vizuri sana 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 viongozi wetu katika taasisi mbalimbali wawe wanawaambia wakina mama katika tawafu nyayo zao zisionekane, na katika sa'i nyayo zao zisionekane, kwa sababu nyayo zao zisionekane, na katika sa'i nyayo zao zisionekane, kwa sababu jambo hili linapelekea kuto kukubalika sa'i zao na kuto kukubalika tawafu zao. Na kama hazikukubalika, je, vipi hija yao itakuwaje? Wanatakiwa waifanye nini? Kwa hiyo hebu tuwaulize mashehe zetu. Imamu Nawawi amesema kuwa hakuna yoyote ambaye atakayekuwa anafanya tawafu au sa'i nyayo zikaonekana, au anasali nyayo zinaonekana, akienda sijida nyayo zinaonekana, hana swala. Hebu tuwaulize mashehe zetu, sisi tumejaribu kudokezea tu, hatuko katika swala hilo. Ya subhanallah, ya subhanallah. Ummahatul mu'minin, mama zetu ambao ni wake za mitume, yatlubna italata thiyab, wao wanataka kurefusha nguo, nguo ziwe ndefu katika sala, katika kutoka, katika harakati mbalimbali, nguo zao ziwe ndefu, ziburuze mpaka chini. Wanisauna yukassirunaha wala yubalin. Dhahiri. Na wake zetu sisi, wao wanataka nguo ziwe fupi, wanazipunguza nguo ziwe fupi, miguu ionekane, nyayo zionekane, na wala hawajali. Subhanallah. Tutamwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Tutamwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama?
Dhahiri. Jua ewe ndugu yangu Muislamu, ya fatata alislam, ewe binti wa Kiislamu, i'lami anna hadhihi shurut, jua masharti haya tuliyozungumza, masharti haya saba, la budda min tawafuriha, hakuna budi masharti haya yatekelezwe, hatta takuna almar'atu mutahajiba, ili awe mwanamke ni mwenye kuvaa hijabu, walirabbiha mutaabida, na kwa Mola wake awe ni mwenye kufanya ibada, mwenye kumwabudu Mola wake. Wa biqadari ma tuhallu bih min hadhihi shurut, na kwa kiwango ambacho kinachovunjwa masharti haya dhahiri, ma yakunu biha nisbata min atabarruj, ni kwa kiasi ambacho kitachokukua mnasaba wake ni mtu kufanya tabarruj dhahiri.